Habarini za wakati huu. Siku ya leo tunaenda kujifunza kwa ufupi kuhusu historia ya Petro, na tutaenda kugusia mambo machache tu ambayo yawezekana inaweza yakatusogeza zaidi karibu na Yesu na kutusaidia. Ukianza na maisha ya Petro, Petro ni moja kati ya wanafunzi wa awali kabisa wa Yesu ambao walifanikiwa kuingia katika kazi. Petro ambaye aliitwa Simon kabla alizaliwa katika mji wa Betsaida, ila baadaye akaishi katika eneo la Kapernaumu. Huyu Petro aliishi mji ambao alikuwa akiishi ulikuwa kando kando ya bahari ya Galilaya, na kazi yake kubwa ilikuwa ni uvuvi. Alikuwa akifanya kazi ya uvuvi pamoja na ndugu yake Andrea. Petro pamoja na shughuli zote hizo alizokuwa akizifanya, alikubali kumfuata Yesu, na baada ya kumfuata Yesu, Yesu alimuita hilo jina Petro kutoka Simon, akimaanisha kwamba Petro maana yake ni mwamba. Na hapo ndipo Petro alipewa mamlaka ya kulisimamia kanisa na kuwa kama viongozi wa awali kabisa wa kanisa la Mungu. Petro pamoja na changamoto nyingi alizokuwa nazo, ila ni moja kati ya watu ambao Mungu au Yesu alitamani kushughulika na hali zao za kiroho moja kwa moja. Tunaona Petro anamkana Yesu mara tatu, ila pia tunamwona Petro anaulizwa na Yesu kwa msisitizo kuonyesha kama kweli anampenda. Ukisoma katika kitabu cha Yohana 21 mstari wa 14, 15 na hadi 17. Ukiangalia pia Petro huyu huyu anatembea juu ya maji, ila baada ya kuona upepo ni mkali anakuwa na wasiwasi na nguvu ya Mungu na hatimaye kutaka kuzama. Katika kitabu cha Mathayo 14 mstari wa 28 hadi 31 inaeleza kwa uzuri. Huyu Petro ambaye tunamuona anamwahidi Yesu kwamba hatomwacha. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo 26 mstari wa 35 hadi 33 hadi 35 inaeleza kwa uzuri. Haya yote yanaonekana katika tabia za Petro. Japo Petro ni mmoja kati ya watu ambao wanasemekana walikuwa ni watu ambao ni majasiri sana, watu ambao walikuwa wanaongozwa na miemuko kwenye kufanya maamuzi. Maamuzi yao yalikuwa ni haraka sana, na ujasiri wake mkubwa ulimfanya aweze kuwa maarufu sana katika jamii ya wale wanafunzi wa Yesu, na hiko kikamfanya aweze kupewa majukumu makubwa na Yesu ambayo yalikuwa ni ya kuliongoza kanisa lake la awali baada ya kufa kwa Yesu. Pia tunaweza tukaiangalia huduma ya Petro ndani ya utume ambao walikuwa wamepewa baada ya kufufuka kwa Yesu. Petro anakabiliwa kuwa kiongozi mkubwa na kiongozi shupavu ambaye alitakiwa kuwa kiongozi wa awali kabisa wa kanisa, na ambaye tunaona alianza kazi ya uhubiri wa Injili juu ya Yesu Kristo kuwa Masihi, na anahubiri na kupeleka ujumbe kwa watu wengi, na tunaona katika kusanyiko lake la kwanza, kusoma katika kitabu cha Matendo 2 mstari wa 41, watu wanaookoka ni zaidi ya watu 3,000.
And on that day when my strength is failing, the end draws near and my time has come, still my soul sings your praise unending.
Ila pia tunaona anaenda kufanya kazi Antiokia, anashiriki kueneza Injili kwa mataifa yasiyokuwa ya Kiyahudi. Ukisoma katika kitabu cha Wagalatia 2 mstari wa 11 hadi 14 inaeleza kwa uzuri. Anatoka Antiokia anaenda Roma, ila pia huko anaenda kufanya kazi ya Injili, anaenda kuwahubiri watu waweze kumtambua Mungu. Japo huko alipitia changamoto nyingi, anafanya miujiza na uponyaji Petro. Ukisoma katika kitabu cha Matendo 3 mstari wa 6 hadi wa 7 na kuendelea, inaeleza jinsi gani Petro anavyofanya mambo makubwa ambayo kiuhalisia yanakuja kuwafanya watu waweze kujua kwamba yupo Mungu ndani yake. Anamponya kiwete, ila pia tunaona anamfufua Tabitha na kumtoa katika wafu. Ukisoma katika kitabu cha Matendo 9 mstari wa 36 hadi 42. Changamoto anazokumbana nazo Petro, anakamatwa mara kadhaa kwa sababu ya kuhubiri Injili, lakini anaendelea kuwa jasiri. Katika kitabu cha Matendo 12 mstari wa kwanza hadi wa 11 tunaona hayo yanaelezwa vizuri. Malaika wa Mungu anamtokea na kumtoa gerezani. Hayo yote yanaelezewa katika kitabu cha Matendo kwa uzuri. Ila tunaweza tukaiona pia Baada ya huduma ya Petro alipofanya kazi yake, tunakuja kuangalia kifo cha Petro kinapoanza kutokea. Ukiangalia moja kati ya sababu ambazo zilifanya Petro aweze kuuliwa, sababu ya kwanza, Petro alihukumiwa kifo kwa sababu alikuwa akihubiri Injili ya Yesu Kristo kuwa Masihi, jambo ambalo lilipingwa vikali na dola ya Kirumi chini ya utawala wa Kaisari ambaye alikuwa akiitwa Nero. Na tunaona jinsi alivyouawa, alikataa asisulubiwe kama Yesu, akisema kwamba yeye hakuwa na hadhi ya kufa kama Yesu wake. Akaomba asulubiwe kichwa chini, miguu juu, kwa sababu alihisi ya kwamba yeye ni mdogo kuliko Yesu na asingefaa kusulubiwa kama Yesu. Kulingana na mapokeo ya Kikristo, Petro mwenyewe aliomba kusulubiwa kwa namna hiyo, kwa unyenyekevu, bila kushurutishwa na mtu yeyote. Mahali alipouliwa, Petro alikufa katika mji wa Roma pale Italia, na inasadikika alizikwa katika eneo ambalo sasa kuna kanisa la Mtakatifu Petro. Eneo linaitwa Basilika ya Mtakatifu Petro. Maeneo hayo ndipo inasadikika kwamba alizikwa pale, na hapo ndipo kuna moja ya makanisa makubwa zaidi duniani ya Kikristo. Ila pia alikufa ndani ya mwaka ni takriban mwaka wa 64 hadi 67, hapo ndio inapokadiriwa kwamba Petro alikufa, ambapo ni kipindi ambacho kilikuwa ni cha mateso makali. Kaisari Nero alitesa Wakristo wengi na aliwafanya waweze kuingia katika maumivu makali na hatimaye wengi wao kupoteza maisha. Kitu gani tunajifunza kutoka kwa ndugu yetu Petro? Kuna wakati tunatakiwa kusimama katika hali tulizonazo, tumruhusu Mungu atutumie. Petro alikuwa na madhaifu mengi sana, ila aliweza kutumika na Mungu kufanya mambo makubwa katika ulimwengu hadi sasa tunaweza kujifunza kupitia yeye. Pata muda wa kumruhusu Mungu aweze kutumia kile ulichonacho bila kujali udhaifu ulionao. Hatimaye unaweza ukafikia pale ambapo Mungu anatamani tuweze kufika. Ujasiri aliyokuwa nao Petro natamani kila mmoja wetu aweze kuwa nao. Ile hali ya kukubali udhaifu na kukubali kutubu kama Petro tunatakiwa tuwe nao. Petro alimkana Yesu mara tatu, ila baada ya kutambua alikubali kosa na hatimaye kutubu. Mungu atusaidie sana. Nikukaribishe katika vipindi vinavyofuata, tunaendelea kujifunza, ila pia tutaendelea kuziangalia historia za mitume wengine wa Yesu ambao walifanya mambo makubwa katika maeneo mbalimbali ndani ya ulimwengu huu tuliopo na kuleta matokeo chanya ambayo hadi sasa tunayafurahia. Mungu awabariki sana, niwatakie tafakuri njema.